Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake anatuhadharisha sana tena kikali kufata mambo ya bid'a, uzushi au kuzidisha katika dini hii yale ambayo siyo katika dini. Akasema sallallahu alaihi wasallam, wa kulla muhdathatin bid'a, kila jipya katika dini ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotofu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotofu utakwenda motoni. Na akasema sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, na atakayeanzisha akazua kitu kipya ambacho sio katika dini, basi kitu hicho aliyoyaleta yatarudishwa. Leo na sisi tupo katika mwezi mtukufu wa Shawwali, wameanza watu kuzua mambo hayapo kabisa katika dini, hayajathibiti kwa hadithi wala aya katika Qur'ani. Wanazua ya kwamba na kusema kwamba atakayeanza kufunga Shawwali basi lazima aendelee na saumu hii maisha yake yote yaliyombakia. Tena wakazidisha na kusema hivi, hata kama atakufa basi lazima amrithishe saumu hii mwingine ambaye ataendelea kumfungia yeye baada yake. Jamani, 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 mmetoa wapi kama sio khatwa min khatawati shaitan ambazo Mwenyezi Mungu amesema wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za shaitani, kwani shaitani anakutaka usifunge mwezi huu, usifunge sita min Shawwal. Sisi hatujui isipokuwa kwamba Mtume amesisitiza, ametupendekeza kufunga saumu hii, na akasema sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu bi sittati min shawwal kana kaman sama ad-dahr, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akafuatilisha kwa kufunga siku sita katika Shawwali ni sawa sawa na aliyefunga maisha au aliyefunga mwaka mzima. Tuache Mtume tukusikie wewe ambaye unatukataza kufunga Shawwali. Tuache Mtume tuogope kufunga kwa sababu tutafunga maisha yetu au lazima tufunge maisha yetu yote. Huu ni upotofu wa wazi ambao hauna dalili katika Qur'ani wala sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Funga sita Shawwal upate thawabu za kufunga mwaka mzima. Fata Mtume, acha bid'a, mkono kwa mkono hadi peponi.